Tunisia imefanya mkutano wa kwanza na wa ushauri wa viongozi wa Algeria na Libya, Tunisia, Algeria na Libya, kwa matumaini ya kuanzisha muungano mpya wa eneo la Maghreb. Sasa kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Tunisia Nabil Amar, amesema kwamba muungano huo unalenga kuendeleza usalama, utulivu na maendeleo katika nchi hizo tatu. Nakumbuka kuna ule muunganiko pia wa baadhi ya mataifa ya Saheli. Sasa na hawa wanataraji kuanzisha muungano huo Tunisia, Algeria na Libya, na wanadai kwamba hata jirani zao pia wakihitaji kujiunga, Morocco pia nao pia wanaruhusiwa. Algeria imekuwa na dhamira kuunda muungano wa Maghreb dhidi ya Morocco ambayo pia ni hasimu wake wa kikanda. Huu muunganiko ambao umekuwa ukifanyika mara kwa mara katika baadhi ya mataifa bara hili la Afrika una tija ya namna gani hasa kiujumla, huu muunganiko kwa pamoja?
Katika huu muunganiko una tija katika namna ambavyo tukizingatia mataifa yale katika upande wa kikanda ambayo yanapatikana bado hayajakaa vizuri, masuala ya amani pia ikizingatiwa hilo, lakini pia katika masuala ya kiuchumi kwamba biashara zinaenda kukua maeneo hayo. Lakini kama nilivyozungumza katika hiyo hiyo nukta ya kiusalama pia inaenda kukua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunashuhudia miungano mbalimbali, muda mwingine wanakuwa wanafanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi kuimarisha vikosi vyao, lakini pia katika ile hali ya kufanya doria mbalimbali na kuuziana silaha baina ya pande hii na pande ile, katika upande wa kijeshi na mbinu mbalimbali kuweza kupokezana, na ukizingatia ni maeneo ambayo yanakumbwa na vitisho vya vikundi mbalimbali vya kigaidi, lakini pia ukiangazia katika masuala ya kiuchumi ni maeneo ambayo wataenda kufanya biashara kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila nchi na biashara ambazo zinatoa na bidhaa mbalimbali ambazo zinatoa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inategemewa masuala ya kiuchumi pia yatakuwa, lakini masuala ya kidiplomasia ya kikanda mzima. Na kama utakuwa unafahamu vizuri Musa kwamba yale mataifa ni mataifa makubwa ya Kiarabu, miongoni mwa mataifa makubwa ya Kiarabu ambayo yapo katika kanda ile. Wanachokifanya kwamba kuimarisha, kujiimarisha wao na kuhakikisha kwamba wanaenda kuwa na sauti kubwa zaidi ya katika kuweza kuamua masuala mbalimbali ya kibiashara na masuala ya kinguvu za kiuchumi na kisiasa kwa ujumla katika kanda ile. Sasa muungano huu pia unaenda kuwa ni changamoto katika upande wa Morocco, kwa sababu msimamo kwa mfano kama taifa la Algeria, muda mrefu Algeria wamekuwa wapo katika sintofahamu na Morocco katika upande wa Algeria kuiunga mkono wale wanaharakati wanaopigania Western Sahara, wanaopigania uhuru wa Sahara Magharibi. Swala hili limekuwa ni changamoto kubwa, eneo ambalo Morocco la Sahara Magharibi inasema kwamba ni eneo lake na wautambui uhuru wa eneo la Sahara Magharibi wa muda mrefu.
Na imekuwa ni mzozo wa muda mrefu pia.
Sasa kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona kwa nini Morocco anaona kwamba muungano huu utakuwa ni kitisho kwa namna yoyote ile, kwa sababu anazingatia kwamba huenda inaweza ikatokea muungano huu utakapokuwa umeundwa rasmi, utakapokuwa umeenda kuwa na nguvu, huenda wanaweza wakenda kuitambua pia Sahara Magharibi, na kwenda kuitambua Sahara Magharibi tayari na kuiunganisha katika ule muungano na kuitambua rasmi, huenda ikachochea wale wanaopigania Sahara Magharibi kupata nguvu kubwa ya kutafuta hali ya kutambulika zaidi kama ni dola, na ikaiweka Morocco katika hali ngumu zaidi.
Na misi ukiangalia mataifa yote ambayo yanataka kuungana ni mataifa ambayo yanajiweza kiuchumi, si ndivyo eh?
Ni bado kuhisi hilo. Ndio. Ni bado kuhisi hilo kwamba wanaweza wakafika katika malengo.
Kutokana na utendaji wao na hali za nchi zao.
Naam. Nimekuelewa vizuri Mariam Mambia. Ni ngumu kuweza kuhisi kwamba wanaweza akafikia katika lengo, kwa sababu katika hizi nchi tatu kuna Libya. Libya mpaka sasa tangu kuangushwa 2011 kwa Muammar Gaddafi, kiongozi wa muda mrefu ambaye amekaa madarakani pale Libya kwa zaidi ya miaka 40. Ni swala ambalo moja kwa moja limeweza kuleta changamoto kubwa. Libya kwa sasa inapitia katika vipindi vigumu zaidi tangu 2011. Kuondolewa kwa Muammar Gaddafi, bado Libya imegawanyika katika pande mbili tofauti, ambapo moja kwa moja kuna Khalifa Haftar bado naye anayemiliki Libya katika baadhi ya maeneo kama vile Sirte, lakini pia huku maeneo ya Tripoli tunaona ndipo kuna serikali ambayo moja kwa moja imeweza inayotambulika na mataifa magharibi, lakini kuna vikundi mbalimbali vya waasi ndani ya Libya.
Na machafuko mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya Libya kwa sasa, bado haijawa ni nchi yenye uthabiti. Sasa maana yake ni nini katika msingi wa swali lako, kwa namna gani wanaweza kafikia malengo kwamba huu muungano ukaenda ukawa vizuri, inakuwa ni ngumu kuweza kufikiria hilo kwamba linaweza likatokea moja kwa moja, isipokuwa kwamba inaweza ikachukua muda mrefu sana muungano huu kuweza kupiga hatua na kuimarika, kwa sababu inategemewa mpaka Libya yenyewe iweze kutulia, iweze kufikia amani yake, ufanyike uchaguzi, ipatikane serikali moja ambayo katika nchi moja ya Libya kuwe na serikali moja inayotambulika kimataifa na kuwe na utulivu wa kudumu kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo si la kufikiria kwamba linaweza likatokea leo au kesho kwa hali ambayo ipo ndani ya Libya mpaka hivi sasa.
Hali ya Libya haiko vizuri na wanataka pia katika muungano unganike.
Bado hali ya Libya ipo vizuri, wanaitaka katika muungano,
Huoni pia itakuwa ni moja kati ya faida pia kwa Libya kwa sababu yale mataifa watakaa na kujadili kwamba taifa hili liko hivi na hivi, kama tunavyoshuhudia katika muungano wa baadhi ya mataifa yetu hapo ukanda huu
na ndio maana Musa Halidi sahihi. Sahihi.
Ndio.
kwa jumla.
Hiyo ni faida kwa Libya yenyewe, na ndio maana Libya iliweza kukubali. Kwa hiyo Libya kukubali kujiingiza katika muungano mpya wa Magharibi ni kwa sababu inafikiria kwamba itaenda ni sawa sawa na Kongo tu kipindi wakati inajiunga na muungano wa Afrika Mashariki, ni mfano wa rahisi kabisa huu, kwamba Tshisekedi alikuwa anafikiria nikijiunga huku na hali niliyokuwa nayo kule Kivu Kaskazini, mambo yatakuwa mepesi, amani itaenda kupatikana mara moja. Sasa na hata Libya yenyewe inajijua hali ambayo iliyokuwa nayo kwamba tukijiunga huku katika muungano huu mpya wa Magharibi tayari, na ukifuata historia ya Algeria nayo hata katika kupigania uhuru wa bara la Afrika na nchi nyingi zilikombolewa kipindi kile. Algeria ina historia mzuri tu ambayo inawiana na Tanzania pia, kama utakumbuka harakati zile za Mwalimu Nyerere na viongozi mbalimbali wa bara la Afrika. Lakini Libya, Algeria nayo inatajwa katika kuchangia swala hilo pia la amani ya bara la Afrika, ukombozi kutoka katika mikono ya wakoloni. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Libya nayo imeangalia nafasi ya Algeria. Nafasi ya Algeria itakuwepo pale, lakini pia wao pia katika hizi nchi mbili Algeria pamoja na
Na Tunisia.
Tunisia nazo zimeangalia huenda itakuwa ni miongoni mwa mbinu za kuweza kuinusuru Libya katika ile hali inayopitia, na wao wameliangalia hilo.
Lakini pia ukiangalia
Lakini kuna gharama kubwa pia mpaka kuifanya Libya sasa iwe moja. Kimkakati Morocco anaweza akakubali kwa sababu anaenda kupunguza mvutano yeye na hasimu wake wa muda mrefu, na ni nchi jirani ambazo asipoingia kule kwenda kupunguza mvutano, maana yake kutakuwa na changamoto pia kubwa kwamba tayari Algeria pamoja na haya mataifa mawili ambayo yapo mule tayari wataenda kuwa ni mataifa matatu yenye nguvu zaidi katika kanda ile, hali ya kuwa ni mataifa ambayo yanamkaribia, ni majirani zake.
ndio.
Nini kinachojitokeza? Usalama wake Tunisia, Algeria pamoja na Libya zikuwa pamoja, tafsiri yake kwamba hata yeye usalama wake utakuwa ni finyu, lakini pia wakija na lile azimio la kwamba kuitambua kweli Sahara Magharibi kwamba ni nchi uhuru, itakuwa ni changamoto kwa upande wake yeye na kukosa wale wa kumuunga mkono moja kwa moja, na huenda ikawa ni kitisho zaidi upande wake na malengo yake la kutaka kuhakikisha kwamba Western Sahara au Sahara Magharibi inaenda kuwa bado katika umiliki wake.
Sio kama
Sasa ili aweze moja kwa moja kupambana, mapambano haya yatakuwa mepesi endapo kama Morocco nayo itakuwa ndani ya umoja ule, kwa namna moja ama nyingine anaweza akaleta ushawishi akiwa mule ndani na kuweza kutafuta utetezi kwa namna gani ataendelea kulimiliki lile eneo la Sahara Magharibi kuliko akiwa nje.
na
Hamisi, kwenye laini hapa tuko na mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa Majid Mjengwa. Pengine tungependa kufahamu kuhusiana na hilo na kile ambacho kinakwenda kufanyika, pengine kitaongeza nini katika huo umoja. Mr. Majid, habari za wakati huu, kwa salama?
Na mimi mzima kabisa, shukrani sana.
Unasika live katika kipindi cha Kiss Report moja kwa moja. Kikubwa ni kufahamu kuhusiana na huo muunganiko, na tumekuwa tukishuhudia pia katika baadhi ya mataifa hasa katika ukanda ule akitaka kuwa na muunganiko, pengine hii inaendelea kuashiria nini ama kuna nini ambacho kinaundwa hasa katika muunganiko wa mataifa ya Afrika? Karibu sana.
Asante sana. Inategemea zaidi na aina ya huo ushirikiano au muungano, muundo wake. Kuna mtazamo wakati mwingine wa kijumuiya zaidi, unazungumzia ECOWAS, kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki na hiyo sasa ya Maghreb. Sio kwamba nchi zinaungana kufanya nchi moja, lakini zinashirikiana kwa karibu. Yote ni katika kutafuta sauti ya pamoja kwenye maslahi, mambo ambayo ni ya kimsingi ambayo wanakubaliana nayo. Kwa hiyo wanakuwa na nguvu zaidi, na inahusu mara nyingi uchumi, inahusu ulinzi na usalama, Kwa hizo nchi tatu zikishirikiana kwenye eneo hilo lina maana ya kuwa na nguvu ya pamoja, na ukiangalia kihistoria unaona kabisa nchi ambazo zimekuwa na ushirikiano wa karibu, kuna masuala ya biashara kufanyika katika mazingira ya uwazi, lakini ni ya wepesi, kuongeza ajira na hilo la ulinzi na usalama, na kukuza uchumi wao. Kwa mimi nadhani inaakisi yale ambayo tunaona katika jumuiya kubwa kubwa kabisa duniani, Umoja wa Afrika, lakini Umoja wa Ulaya, lakini unakuta Maghrib inapokuwa pamoja, basi inakuwa ni mwanzo mzuri kwao katika kuungana.
Sasa Mamaji, umezungumzia hapo na ukatolea mfano kuhusiana na ECOWAS, lakini tumeshuhudia katika baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa katika muunganiko huo, ilifika wakati kwa kuna changamoto. Uone wingi wa hizi jumuiya wakati mwingine pia inasababisha changamoto katika baadhi ya maeneo.
Napotea?
Nasema umetolea mfano kuhusiana na ECOWAS, lakini tumeshuhudia kuna baadhi ya mataifa ambayo yaliamua kujitoa pia katika muunganiko huo.
Yeah.
Huoni wingi wa hizi jumuiya wakati mwingine pia huenda yale matakwa ambayo yalikuwa yanakusudiwa hayafikiwi ipasavyo kiujumla katika bara hili la Afrika?
Swali zuri. Hata unapoangalia jumuiya ya Afrika Mashariki, unapoona nchi zinakuwa nyingi, inawezekana ikawa ni wingi usiokuwa na ubora, inategemeana na yale ambayo mmekubaliana na yale ambayo katika mikataba yenu, katika namna mtakavyoendesha.
Mm.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ya nchi tatu wakati huo ilikuwa na nguvu sana, lakini unapokuwa na nchi nyingi na nchi hizo zinaweza zikajikuta ziko kwenye migogoro zenyewe kwa wenyewe. Afrika Mashariki unakuta DRC Congo na Rwanda wote ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ni nchi mbili zinazogombana.
Mm.
Kwa hiyo kunakuwa na udhaifu ndani yake. Kwa hiyo swali lako ni zuri kwa maana hiyo. Lakini kama ni nchi tatu za Maghrib kwa kuanzia, huenda zikawa na nguvu sana, lakini inapopanuka kunakuwa na udhaifu kutokana na hayo mataifa kuwa na maslahi tofauti, na inaweza ikakinzana ikaleta udhaifu. Lakini hofu nyingine ni kutoka nje ya ukanda, kwa maana mataifa makubwa yanaweza yasipende aina hiyo ya ushirikiano, wakapenyeza sumu zao miongoni mwa hizo nchi wanachama. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema kwa nchi kuungana au kushirikiana kwa karibu, lakini siku zote hatari yake ndio hiyo ya kwamba kukawa na nguvu za nje, forces za kutoka nje zinaweza zikaathiri aina hiyo ya miungano.
Sasa kumekuwa na ushindani Algeria na Morocco, lakini pia na mataifa pia baadhi ya mataifa yakihitaji pia Morocco huenda kama atahitaji pia ajiunge huko. Huoni kama kutakuwa baadaye kutakuwa na mpasuko ama mgawanyiko namna moja ama nyingine?
Inawezekana kwa sababu shida moja kubwa ya nchi zinazoungana kwenye kushirikiana kwa karibu, unapokuwa na moja ya nchi wanachama ina nguvu sana za kiuchumi, hatari iliyopo ni nyinyi kumezwa, kugeuka kuwa soko katika ushirika huo. Kwa maana Morocco inaweza ikawa inapata faida ya kufanya biashara bila kutozwa ushuru na mengineyo na hizo nchi wanachama wenzake, lakini nchi wanachama wenzake zilitaja protectionism, kwa maana kujilinda pia kwa kupitia ushuru na mambo ya husiana na tozo mbalimbali. Sasa unapokuwa na Morocco ndani yake mnafungua soko lenu, na kati nyinyi pengine hamjajipanga kuwa wazalishaji wa kushindana na Morocco. Ni sawasawa na Afrika Kusini ukiweka kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, na maana Afrika Kusini inakuwa na nguvu zaidi ya nchi nyingi za jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo hazina uwezo mkubwa wa kiviwanda, wa kibiashara, wa kiuchumi kama Afrika Kusini.
Majidi, tunaona moja kwa moja tuna jumuiya baba, African Union, Umoja wa Afrika, lakini bado tuna jumuiya nyingi ndogo ndogo, lakini bado changamoto za Afrika asilimia kubwa zipo pale pale. Unadhani changamoto kubwa haswa ni nini, na uwepo wa jumuiya hii mpya, muungano huu mpya unaenda kuanzishwa, unadhani kwamba kutakuwa na matokeo yoyote chanya?
Yanaweza yakawepo wale waliojidhamiria kuungana wakiwa na nia thabiti wanaweza wakawa na matokeo chanya, lakini swali lako la msingi na kwamba tayari tunayo jumuiya ya Umoja wa Afrika, kwa nini tunakuwa na jumuiya ndogo ndogo nyingine? Ni swali zuri sana. Jumuiya ya Ulaya haina jumuiya nyingine ndogo ndogo, kwa mfano za Skandinavia nchi tatu au za Sweden, Norway, Denmark na Finland zikawa na jumuiya yao mbali ya jumuiya ya Ulaya au nchi nyingine za Italy na kwingineko, nao wakawa na jumuiya yao. Kwa hiyo wao wanaonyesha mfano wa ukishakubaliana kuwa na jumuiya ya Umoja wa Ulaya na nchi wanachama na 30 hizo, basi mnakuwa ni jumuiya moja, hamwanzi na kuunda jumuiya nyingine. Kwa hiyo hilo swala la kutafakari, kwa nini tunashindwa kuwa na Jumuiya moja ya Afrika inawakilisha nchi zote za Kiafrika, na mpaka tuna mwakilishi wa jumuiya ya Umoja wa Ulaya, mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Alpha Konari, wakati fulani alimteua mpaka balozi wa Tanzania akiitwa Amina Salum Ali kuwa mwakilishi wa jumuiya hiyo katika Marekani, New York. Sasa hiyo ilikuwa na nguvu sana, kwa maana nchi za Afrika zikawa na sauti moja kupitia Amina Salum Ali kwa maana ya balozi au mwakilishi wa jumuiya ya Afrika. Tunarudi hapo kwamba pengine huu tukijitafakari wenyewe, tukijishutumu wenyewe, kugawana kwenye vifungu vifungu vidogo vidogo hakutatusaidia kama Waafrika.
Majidi, mimi nikushukuru sana kwa kuungana pamoja nasi kwenye Kiss Report.